Asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi. Asante Mungu uliyetuinua, asante Mungu uliyetupa kibali chema machoni petu. Asante Yesu kwa ajili ya kusanyiko lililoko mahali hapa. Sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Mungu pamoja nasi. Tubariki katika semina yetu ya siku hii ya leo. Mungu wetu, asante kwa kila kijana uliyempa kibali cha kuingia hemani mwako. Fungua masikio yake ya kiroho Bwana. Ondoa giza lililotanda moyoni mwake katika jina la Yesu Kristo, ili mfalme wetu na Bwana wetu apate kupokea kile ambacho anatamani kusikia siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako, tukiomba uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Basi tuketi. Itakuwa vizuri kama ninyi mliokaa upande ule mkisogea huku mbele, tusogee kwa sababu tuko wachache. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika ambaye na yeye baadaye kidogo atakuwepo pamoja na sisi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kumshukuru Mungu sana jinsi alivyowalinda na kuwatunza vema. Wewe kuwepo mahali hapa ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine ambao yamkini wangetamani kuwa hapa kama wewe ulivyo hapa, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali wameshindwa. Wengine wana changamoto za kiafya, lakini wewe ni mzima, una macho ya kuona, una masikio ya kusikia, una mdomo wa kusema, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tukisema Bwana asifiwe, mwitikie amen. Mbona mmekaa kimya sana? Yaani kama mnaogopa, mmekuwa na hofu fulani. Jamani, nyie sio vijana wa usharika wa Ebeneza? Nauliza tena, ninyi sio vijana wa usharika wa Ebeneza? Eh? Ni vijana wa usharika wa Ebeneza? Aya, sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisema amen manake na iwe hivyo, si ndio? Sasa ukikaa tu kimya hivi, ukiamba Bwana Yesu asifiwe, naona kaa kimya. Yaani usiwe na hofu, ondoa stress, si ndio jamani? Yaani ondoa mashaka. Jifili kwamba sasa hapa ni nyumbani kwako, kwa sababu ni nyumbani kwa Bwana. Sawa? Kwa hiyo sisi tumewaita ili kuwaona na ninyi mtuone, tumshukuru Mungu pamoja kwa kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae hapa ukapata mashaka, ukaogopa. Hapana. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Unatakiwa sasa kijana mwenye nguvu lazima achangamke, si ndio? Bwana asifiwe. Niseme neno letu la ufunguzi ni ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 9. Zaburi ya 119 mstari ule wa 9. Sitafafanua sana, nitaeleza kifupi tu na baadaye basi nitafungua semina yetu ili tuweze kuendelea. Kama wote mmepata na Biblia naamini, fungua Zaburi ya 119 pamoja na mimi mstari wa 9, alafu tutasoma hilo neno kwa pamoja. Zaburi ya 119 mstari wa 9, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mimi tusimame. Tusome Zaburi ya 119 mstari wa 9, wale wenye Biblia. Sasa kama wewe hujaja na Biblia, bahati mbaya, lakini yule mwenye Biblia atasoma neno hilo. Tusome katika jina la Yesu. Jinsi 1, 2, 3. Amen. Tuketi.
Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii neno la Mungu, si ndio jamani? Mwimba Zaburi wakati alipokuwa anaandaa Zaburi hii, na hasa katika kulenga mstari huu, ninapenda sana kuutumia. Niliutumia tena, nafikiri kulikuwa kuna semina ya vijana. Ninapenda sana kusema mstari huu kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unaweza ukawa ni msafi kiroho na kimaadili, lakini kuwa msafi kiroho, kuwa msafi kimaadili, maana yake ni kwamba kuna anayekuwezesha wewe kuwa msafi kiroho na kuwa msafi kimwili. Na ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kulitii neno la Mungu. Siku zote uadilifu ni tunda. Uadilifu ni tunda. Manake unapokuwa msafi kiroho, ni lazima utakuwa msafi kimwili. Unapokuwa msafi kimwili ni kwamba utakuwa msafi kiroho. Siku zote miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kwa hivyo kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba kijana anapoisafisha njia yake, analitii, analikubali lile neno la Mungu limuingie, lile neno la Mungu likae ndani yake. Kwa hivyo wewe kama kijana unayeandaliwa sasa, najua umetoka kwenye hatua ya utoto, umeingia hapa kwenye hatua ya kati, unaendelea. Kuna hatua nyingine utafikia hapa ya kusema sasa nimemaliza ujana wa kati, ninaingia kwenye ujana wa kuachana na baba na mama. Utakuwa ni mtu ambaye sasa unajiandaa kupata familia, na baadaye utasogea tena, utaelekea uzeeni. Kwa hivyo unapojiandaa sasa, ni lazima uhakikishe ya kwamba unalitii neno la Mungu. Bila uongozi wa neno la Mungu katika maisha yako, hakuna kitakachoendelea. Kitakachoendelea ni wewe kuhakikisha ya kwamba unalitii neno la Mungu siku zote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kulitii ni kulisoma neno la Mungu, si kushika Biblia. Kwa maana ya kushika Biblia leo, kwa sababu tunakwenda kwenye semina, tunatakiwa tubebe Biblia, au tunapokwenda kanisani tunatakiwa tubebe Biblia, alafu tukitoka hapo tunaiacha inaingia mavumbi, tunasubiri tena siku ya Jumapili ndio tunaikunguta kunguta vumbi, alafu tunaenda nayo kanisani. Hatuna nafasi hata siku moja ya kusoma neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inakwambia ni jinsi gani kijana isafishe njia yake, ni kwa kulitii neno la Mungu. Sasa wewe kama kijana Mkristo unapaswa kuhakikisha ya kwamba unalitii neno la Mungu kwa kusoma, ili likuingie, ujue katika ulimwengu huu unakupelekaje, kwa sababu kuna vishawishi na vitu vingi utakavyokutana navyo njiani. Lakini ukiwa na neno la Mungu, ninaamini vishawishi hivyo utaweza kuvishinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa maneno hayo ya utangulizi, naomba sasa niwakaribishe kwenye semina yetu hii ambayo leo ni semina yetu ya kwanza. Tutaambiwa utaratibu mwingine utakaofuata kwa wiki litakalokuja, lakini niwakaribishe sasa katika semina yetu kwa siku hii ya leo, na tuanze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mimi ninataka nizungumze nanyi mambo machache ambayo nimetaka niseme na ninyi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kama nilivyosema kwamba ni furaha yetu sisi kuwa pamoja na ninyi siku hii ya leo hapa katika usharika wetu. Ninyi ni wa muhimu sana, na siku hii ya leo ni siku ya muhimu kwetu. Kwanza sisi kufahamiana, lakini pia kukaa na kutafakari kile ambacho Mungu ametamani tuwe nacho kwa siku hii ya leo.
Mimi ninataka nizungumze mambo machache kuhusu kijana Mkristo na maisha ya kesho yako. Kijana Mkristo na maisha ya kesho yako. Kijana Mkristo na maisha ya kesho yako. Labda niseme kwamba katika ulimwengu huu ulio na mabadiliko ya haraka sana, vijana wengi, labda ninaweza nikasema, wamepoteza muda mwingi. Wamepoteza muda mwingi katika kujadili vitu ambavyo haviendani na maisha ya kijana Mkristo wa leo anayeandaliwa pia kwa maisha yake ya kesho. Kwa hivyo naweza nikasema ni kama vijana wengi wamepoteza dira, maadili yamepungua. Ukikaa huku duniani utasikia jinsi ambavyo watu wengi wanavyozungumza kwa habari ya vijana hawa wameshindikana, kijana huyu amekuwa hivi, kijana huyu amesogea pale. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumaini la maisha yake ya baadaye analiona kama halipo tena. Kwa nini? Kwa sababu amepoteza muda wake mwingi kujadili vitu ambavyo haviendani na yeye. Amepoteza muda mwingi wa kujadili vitu ambavyo havitamsaidia leo na wala havitamsaidia kesho. Kwa hivyo tunapozungumza kwa kijana Mkristo na maisha ya kesho yako, ni lazima kujiandaa. Ni lazima kujiandaa. Kila kitu unachotaka kufanya ni lazima kiwe na maandalizi. Na ili kiwe na maandalizi ni lazima uanze kuwekeza kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Katika kijana Mkristo na maisha ya kesho yako, kwanza, jambo la kwanza, utambulisho wa kijana Mkristo. Utambulisho wa kijana Mkristo, hiyo ndo sehemu yetu ya kwanza. Tusome Petro wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 9. Aliyepata anaweza akatusomea. Aliyepata anaweza akatusomea Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni lazima kijana Mkristo ujitambue ya kwamba wewe ni mzao mteule. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Sisi ni watu wa milki ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ameumbwa kwa bahati mbaya. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi. Yaani hapo ulipo wewe hukuumbwa kwa bahati mbaya. Umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu Mungu alimuumba kwa kusudi maalum. Kwa hivyo ni lazima ujipe ujasiri wa kusema ya kwamba mimi nimeumbwa kwa kusudi la Mungu ili nipate kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Wewe ni wa pekee. Sijui kama unajitambua, sijui kama unajielewa ya kwamba wewe ni wa pekee na kwamba wewe huwezi ukafananishwa na mtu mwingine, wala siwezi nikakufananisha na mimi, na mimi siwezi nikakufananisha na wewe. Yaani wewe ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani nilikuwa ninasoma kozi moja hivi, Mshauri wetu au alipokuwa akiingia darasani, yani ni lazima kila siku akwambie, uiambie nafsi yako ya kwamba mimi ni mzuri, mimi nimeumbwa kwa kusudi maalum. Kwa hivyo ilikuwa anakwambia hata kama mtu mwingine hajakwambia wewe ni mzuri, lakini wewe mwenyewe iambie nafsi yako ya kwamba mimi ni mzuri. Ukikaa pale kwenye kioo hivi ukijitazama, si unajiona jinsi ulivyo? Sasa unapojiona jinsi ulivyo, yani ndivyo ulivyo mzuri. Hata mtu mwingine asipokuambia wewe ni mzuri, lakini wewe ni mzuri. Unapokaa pale kwenye kioo unajitengeneza, alafu unasema kwa kweli hakika mimi ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni wa pekee, umetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Umewekwa hapa duniani kwa sababu ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inaweza kukuita kwa majina kama nilivyosema kwamba huyu sijui yuko hivi, huyu yuko vile na mengine mengi, lakini Mungu anakuita wewe ni mwanawe, ukuhani mteule, wewe ni taifa la Mungu. Kwa hivyo wewe kijana Mkristo ni lazima ujitambue na ujione ya kwamba mimi ni wa pekee. Hata kama watu wengine wataniita kwa majina hayo wanaoyajua wao, lakini mimi hayo majina siyajui. Mimi ninachojifahamu ni kwamba mimi ni wa thamani machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kitu kingine, usijifananishe na wengine. Yaani wewe kama nilivyokuambia, mimi siwezi nikakufananisha na mimi siwezi nikakufananisha na wewe. Kwa hivyo hata na wewe pia usijifananishe na wengine. Jua wewe ni nani na ni kwa nini uko hapa duniani. Umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Ndio Petro wa kwanza mstari ule wa 9 tuliosoma, mstari ule kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha waraka wa Petro. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo wewe kijana Mkristo ni lazima ujitambue na ujijue ya kwamba mimi ni wa thamani. Kwa hivyo ni lazima unapojijua ya kwamba wewe ni wa thamani, uwe na muda sasa wa kuandaa maisha yako ya leo na ya kesho. Hatua ya pili, ukishajitambua, ukishajijua ya kwamba wewe ni nani, ni lazima hatua ya pili, kuna maono na malengo ya maisha. Wewe kama kijana ni lazima uwe na maono na malengo ya maisha yako. Tusome Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. 29 mstari wa 18, aliyepata Mithali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Ndiyo. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Anaheri yule ashikae nini? Sheria. Kwa maana nyingine ni kwamba maono na malengo ya maisha yako ni lazima wewe kama kijana Mkristo uwe nayo. Neno hili ni neno la msingi sana katika maisha ya kijana yeyote anayejiandaa sasa. Kijana yeyote anayejiandaa sasa, neno hili ni la msingi sana katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya kesho yako hayajengwi kwa ndoto za usingizi, bali kwa maono yanayochochewa na Mungu. Unapokuwa na maono, yani hulali tu usingizi hivi alafu ukaamka hicho kitu kikatokea. Ni lazima unapokuwa na maono, maono yale yaandaliwe ya kupeleke kule unakotaka kufanya hicho kitu.
Labda ninataka kuoa mke, kuna maandalio. Ninataka nisome mpaka nifikie hatua fulani. Huwezi tu ukakurupuka leo ukaingia kidato cha sita. Ni lazima kuna mahali umetoka mpaka ukafika kidato cha sita, si ndio? Yaani huwezi tu ukakurupuka au ukasema leo ninakwenda kulima shamba, wakati hilo shamba huna, halipo, wala hujalitafuta wala hujaliandaa. Unapotaka kulima ni lazima jambo la kwanza utafute shamba, uhakikishe ya kwamba umelipata. Unataka kulima nini? Labda unataka kulima mahindi, utanunua mbegu, si ndio? Utatafuta mbolea. Kuna vitu vingi ambavyo ni lazima uwe navyo ili vikupeleke wewe kwenda shamba. Na ukishafika kule shambani umelima hayo mahindi, unategemea kuvuna magunia mangapi? Hayo ni maandalizi, hayo ni maono ambayo yanataka kukupeleka huko. Kwa hivyo vitu vyote hivyo pamoja na kuvifanya, lakini ni lazima pia nguvu ya Mungu iwepo. Tunaelewana? Hatufanyi tu kwa nguvu zetu, ni lazima tumshirikishe Mungu ili atuwezeshe kufikia hayo maono tunayoyataka. Na ndio maana nikakwambia ya kwamba maisha ya kesho yako hayawezi kujengwa kwa ndoto za usingizi, bali kwa maono yanayochochewa na Mungu. Bwana asifiwe. Yanayochochewa na nani jamani? Yanayochochewa na Mungu. Kwa hivyo ni lazima kijana Mkristo unayeandaa maisha yako ya kesho uwe na kitu ambacho kitakupeleka huko unakotaka kufika. Je, unajua unapotaka kufika? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza. Je, unajua unapotaka kufika? Kama unajua unapotaka kufika, ni lazima ufanye maandalizi, si ndio? Ni lazima ufanye nini? Lazima ufanye maandalizi. Hata wewe hapa ulipo, kila mmoja ana maono, kila mmoja ninajua kuna kitu anachotamani kuwa nacho. Kila mmoja tukimuuliza hapa unataka kufika wapi huko, atakwambia mi nataka kufikia hapa, mi nataka nifike hapa, mi nataka nifike pale. Kwa nini? Kwa sababu ameona kwamba ili na mimi nifike hapa ni lazima nianze hapa. Kwa hivyo ni lazima uone ya kwamba kumbe na mimi ninapaswa ili nifikie hapo nitengeneze kesho yangu. Kitu kingine au swali jingine, je, una maono kuhusu elimu, huduma, ndoa, kazi au wito wako wa Kikristo au kiroho? Je, una maono kuhusu elimu, huduma, ndoa, kazi au wito wako wa Kikristo au kiroho? Hilo nalo lazima liwepo. Lazima ujiandae zaidi katika kuhakikisha hayo yote yanakuwepo katika maisha yako wewe kama kijana Mkristo. Ndugu zangu, Mungu anapenda vijana wale waliopangilia maisha yao. Mungu anapenda vijana wale waliopangilia maisha yao, lakini si kwa nguvu zao, bali kwa mwongozo wa Mungu. Nimekuambia kila kitu ni lazima Mungu akuongoze, na Mungu anapenda wale vijana wanaojiandaa kwa mwongozo wa neno lake. Hatutatoka kule tulikofungua jinsi gani kijana isafishe njia yake. Ni kwamba Mungu anapenda vijana wale waliopangilia maisha yao, wale wanaopangilia maisha yao. Na ndio maana nimekuambia wewe usijione ya kwamba mimi sasa mimi ninajiandaa nini leo? Mbona mimi bado nina miaka 12? Mbona mimi bado nina miaka 13? Leo wewe uko darasani, tukikuuliza kwamba unataka Wini, baada ya hapo unataka ufike wapi? Unataka uwe nani? Sidhani kama Wini atashindwa kuniambia. Anajua Amekwisha kuwaza, amekwisha kufikiri kwamba ninataka mimi baada ya maisha haya ninataka niwe nesi. Tukikuuliza kwa nini umechagua hiyo fani, ana sababu za yeye kuchagua hiyo fani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umechagua kuwa mwalimu? Kila mmoja atasema nimechagua kuwa mwalimu kwa sababu hii na hii na hii. Hawezi kukurupuka tu, ni lazima kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo hapo ulipo usifikiri kwamba wewe hujafikia kuweka hayo malengo. Hayo malengo yanaanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Malengo hayo yanaanza leo. Jambo la tatu, maamuzi ya leo yanajenga kesho yako. Maamuzi ya leo yanajenga kesho yako. Galatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 7. Galatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 7 unabeba kichwa hiki cha maamuzi ya leo yanajenga kesho yako. Aliyepata anaweza akatusomea Galatia 6:7.
Bwana Yesu asifiwe. Msijidanganye, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndiyo, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimekuambia maamuzi ya leo yanajenga kesho yako. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyokwisha kukuambia kwamba usijione kwamba wewe huwezi kupanga, ni lazima upange, na maamuzi ya kwako wewe ya leo ndio yatakayo kujengea kesho yako. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimekwambia kile utakachopanda leo utarajie kwamba unakwenda kukivuna kesho. Je, umepanda kizuri au umepanda kibaya? Kwa maana nyingine ni kwamba uliyatumiaje maisha yako? Uliutumiaje ujana wako? Si ndio? Yaani umetumiaje ujana wako kuanzia leo? Sisi leo tunapanda mbegu kwako, na mbegu hii tunayoipanda kwako tunatumaini baada ya muda itakuwa itazaa matunda, na matunda mema ni yale ambayo tutamuona kijana Mkristo aliyeko pale tukasema kweli hili ni tunda letu, yale tuliyopanda kwake yameota. Lakini kama sisi tutakaa hapa tupande mbegu, alafu mwisho wa siku tukikuona kule, alafu tunaona vitu vingine tofauti na vile tulivyokuwekea kwenye moyo wako na kwenye akili yako, alafu tukajisikitikia kwamba kwa nini yule amekuwa hivi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa maana unachopanda leo ndicho utakachovuna. Na sisi matamanio yetu ni kutamani kuona kijana Mkristo anayeandaa maisha yake ya leo na maisha yake ya kesho anastawi kuanzia sasa. Hivi mti ukiupanda hapo nje usipomwagilia maji, si utakauka? Vijana, si utakauka? Maanake ni kwamba unapopanda mti ni lazima uhakikishe unaupalilia. Kwa hivyo na wewe ni kuhakikisha ya kwamba unayachochea maisha yako katika safari iliyo njema, ili mbele ya maisha usije ukawa ni mtu wa kuja kujuta, kusema kwa nini sikufanya jana, kwa nini nimekuja kufanya leo, laiti ningelijua. Ile laiti ningelijua huwa kila wakati inakuja, lakini ungeifanya leo usingesema laiti ningelijua. Laiti ningelijua huwa inafanywa sasa, pale unapokuwa na maamuzi ya kufanya kile unachokitaka leo. Tumeelewana wapendwa? Yaani kile unachotaka kukifanya leo ndio maamuzi yako yanayokupeleka wewe ili kufanya hicho kitu. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukajilaumu kwamba kwa nini sikufanya. Na sisi tunategemea kuvuna mazao yaliyo mema, hatutegemei kuvuna magugu. Tunatamani tumuone kijana Mkristo wa leo aliyeandaliwa leo anastawi, anakuwa. Kama umeamua kuwa rubani, basi uwe rubani. Na sisi tunafurahi, tunasikia kuna fulani huko anakung'utisha lindege huko angani. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ya leo yatajenga kesho yako. Ndugu zangu wapendwa, vijana wengi wanapanda vitu hivi, vinafanyika kwa kijana mwenye bidii. Mtanisamehe nikisema vijana wengi ni wavivu. Yaani mtanisamehe nikisema kwamba vijana wengi ni wavivu. Vijana wengi wanajiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Na ukijiingiza kwenye mambo yasiyofaa leo, ukisha hakikisha umegusa kile kitu kisichofaa leo, ni vigumu mno kunasuka huko kama huna Roho Mtakatifu ambaye anakutembelea katika maisha yako na wewe ukakubali kumpokea ili akutoe huko ulikoingia. Vijana wengi mnaowaona wanafanya vitu visivyofaa huko barabarani, mimi ninaweza nikasema wa msingi wa maisha hapa waliuanza vibaya. Na kwa nini nimesema mnisamehe kusema vijana wengi ni wavivu? Vijana wengi wanataka kila kitu waletewe. Vijana wengi wanataka kila kitu wafanyiwe, hawataki kufanya kwa bidii yao wenyewe. Sasa hivi mpo likizo, mmerudi kutoka shule. Nikikuuliza hapa, tangu ulivyoamka asubuhi umefanya nini? Mwingine anaweza akaniambia mimi sijafanya kitu chochote. Nimeamka nikanawa tu nikaja kanisani. Hukufagia? Sikufagia. Umeenda jumuiya? Sikuenda jumuiya. Kwa nini hata hukuamka ukaenda jumuiya? Anakuambia niliona baridi. Mwingine anakuambia nilichoka. Mimi huwa wakati mwingine hata kule nyumbani kwangu mtoto anaweza akakwambia, bwana mama, mimi nimechoka. Alafu ukimuuliza hivi umechoka umefanya nini? Kwa sababu ukiangalia kama ni kazi yoyote ambayo labda tu ungesema labda nimekuacha leo unasafisha madirisha au unadeki au unafanya hivi, au unafua, tumekuachia nguo nyingi sana za kufua, unaweza ukasema kweli mimi nimechoka kwa sababu ya kazi hizo. Lakini vijana wengi mimi niseme wanabaki huko kupeti, mnasema ni kubeti eh? Ni kubeti sio? Ndiko sasa wamekaa kwenye yale mapul, wana kazi ya kucheza kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu anarudi nyumbani, anataka akute mama ameshapika ugali, anataka mama awe ameshachota maji, ameshafanya kazi zote, ameshaosha vyombo. Kwa hivyo nitake kukuambia kwamba maamuzi ya leo yatajenga kesho yako, lakini yatajengaje kesho yako? Ni bidii yako. Bidii utakayokuwa nayo ndiyo itakayojenga kesho yako. Lakini usipokuwa na bidii, ukawa ni kijana mlegevu, ujue kwamba hivi vitu vyote utakuwa unavisikia tu, alafu unaviacha hapo vilipo, na havitaweza kukusaidia wala kukusogeza mahali pengine popote katika maisha yako. Utabaki ukiwaona wengine wakifanikiwa, alafu wewe unabaki ukijilaumu kwamba kwa nini fulani amefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Fulani amefanikiwa kwa sababu kuna bidii aliyoiweka, kuna bidii ambayo yeye amefanya mpaka ikamfikisha hapo alipofika. Lakini wewe kwa sababu ya ulegevu, kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kutaka vitu vya anasa, ndivyo vilivyokupa hayo matokeo. Tuko pamoja? Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba huko sisi kama vijana wa Kikristo hatupaswi kuishi maisha hayo. Biblia inafundisha kuwa leo ni siku ya wokovu. Ni leo unapaswa kuanzisha kujenga kesho njema. Ni leo unapaswa Kujenga, kuanzisha kesho njema. Tunaelewana wapendwa? Kwa hivyo ni lazima ukubali kuishi kama kijana Mkristo ambaye anajua maisha yake ya kesho yatakuwaje. Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kukuandalia kila kitu, unaandaa wewe mwenyewe. Kitu kingine, ili haya maamuzi ya leo yajenge kesho yako, ni lazima uchague marafiki pia. Ninaweza nikasema kwa upande wa marafiki, umekuwa ni sababu au chanzo cha kupoteza vijana wengi. Vijana wengi wameharibika kwa sababu ya makundi. Vijana wengi wameharibika kwa sababu ya kuchagua marafiki ambao hawaendani nao. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli au sio kweli? Hebu kaa na kijana ambaye, we chagua rafiki tu ambaye ni wa huko mtaani. Nakupa siku mbili tu uone kama hutafanana naye. Lakini ukichagua kijana mzuri ambaye anakuambia mimi bwana saizi nataka niondoke, naenda kwenye semina kule kanisani. Mimi sasa bwana nataka niondoke saizi nakwenda kwenye kipindi cha kwaya. Mimi sasa bwana nataka niondoke. Kama ni kijana ambaye alikuwa anajihusisha na mambo yasiyofaa huko mitaa, mambo yasiyofaa, utashangaa hata kubali kuwa rafiki yako. Ataondoka kwa sababu haendani na wewe. Lakini kama ni kijana ambaye anataka kubadilika, akiona ule mwenendo wako na yeye anaweza akabadilika. Mwenendo wako unaweza pia ukamvuta na yeye akakubali kumfuata Yesu, akakubali kwenda kule unakokwenda. Lakini kama utajichanganya na huyo rafiki ambaye haendani na maisha yako, ujue ya kwamba uchaguzi uliofanya hautakufaa katika maisha yako. Ni lazima uhakikishe kwamba unachagua rafiki ambaye unajua huyu atanipeleka kwenye uzima wa milele, nisije nikabaki huko nyuma. Lazima uchague kijana ambaye atakupeleka mahali ambapo wewe unajua kwamba ni kuna mafanikio, kwa sababu kama ninatamani kujenga maisha yangu ya kesho, ni lazima nihakikishe kwamba ninakaa na kijana ambaye ataniongoza na mimi kwenda kule kunakofaa. Kwa hivyo tusije tukafika mahali tukachezea, usije ukafika mahali ukachezea maisha yako ya leo ukidhani utabadilika kesho. Bwana asifiwe. Usicheze na maisha yako ya leo ukidhani utabadilika kesho. Kesho huanza na maamuzi yako leo. Kesho huanza na maamuzi yako leo. Kile unachokiamua leo ndicho kitakachokupeleka huko unakotaka kufika. Tumeelewana wapendwa? Kwa hivyo ninatamani sana wewe kama kijana Mkristo uweze kuyashinda haya ambayo unaona kwamba yanaweza yakakuchelewesha katika kesho yako. Jambo la nne, changamoto za ujanani na jinsi ya kushinda. Changamoto za ujanani na jinsi ya kushinda. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari ule wa 22. Ninakwenda haraka kidogo, muda wangu unamalizika. Niombe anayepata asome ile Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamchao Bwana kwa moyo safi. Amen.
Hebu rudia tena.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamchao Bwana kwa moyo.
Ndiyo, ni lazima tuzikimbie hizo tamaa za ujanani. Wewe kama kijana unapaswa kupambana na hivyo vishawishi vinavyokupelekea wewe usifikie yale maamuzi unayoyataka. Vishawishi vipo vya aina nyingi vinavyowazuia vijana wasifikie malengo yao. Tunaweza tukavitaja vichache? Tunaweza tukavitaja vichache tunavyovijua. Vishawishi gani? Hebu tuanze vile vinavyotuzuia. Nani atatuanzishia? Chap chap basi vijana. Nani anayetuanzishia? Wini anatuanzishia, mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kati ya vishawishi ambavyo vinaweza vikamsababisha kijana kumrudisha nyuma au kumkwamisha ni ulevi.
Wini amesema ni ulevi. Ehe, kingine? Vingine viko vingi mnavijua, mimi sitaki hata kuwatajia, yaani mnavijua. We taja vingi tu.
Uvivu,
Simama utaje, taja vingi unavyovijua.
kuna uvivu,
Uvivu, taja vingi. Amesema ulevi, uvivu, ehe, kingine?
kujihusisha na mahusiano,
Ehe, mbona umeongea kwa aibu? Sema kwa sauti kubwa. Ehe,
kujihusisha na mahusiano.
ndiyo. Vingine? Vingine. Mwingine nyosha mkono. Huku mbele kuna mtu amenyosha mkono. Nyosha tena mkono.
Matumizi ya simu hasasa kwenye mitandao ya kijamii.
Matumizi ya simu. Ehe. Bado viko vingi, mimi hamjanifikisha pale ninapotaka. Bado tajeni bwana, vijana acheni kuona aibu wakati mnavijua. Viko vingi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna utandawazi, kupenda pesa za haraka pasipo kufanya kazi, kama alivyosema uvivu.
Ndiyo.
Kuna marafiki kama ulivyofundisha, peer pressure tunaweza tukasema, kutokupenda kuwajibika, kutokupenda kujihusisha na Mungu, ile kusema kwamba Mungu kwa Mungu ni kwa wazee, sasa hivi mimi ni kijana, kama ulivyosema mchungaji kwamba kuna ile unamwamsha mtu jumuiya anakwambia baridi, ila mama ataenda, ila mimi nitasema baridi, nitasema nimechoka, nimetoka shule.
Ehe.
Kwa hivyo ni vishawishi.
Asante sana. Na mimi nilivyoorodhesha vishawishi vya ngono kabla ya ndoa, shinikizo la marafiki wabaya, ulevi, mihadarati, si ndio? Madawa ya kulevya, si vijana wanajihusisha nayo, ulevi wa kupindukia, mitandao ya simu mmeitaja, na maudhui yasiyofaa. Sasa kama wewe Mkristo, kama wewe kijana Mkristo, ni lazima uhakikishe unaepukana na hivyo vitu, kwa sababu nimekuambia kama unataka kujenga kesho yako ni lazima uhakikishe ya kwamba unaondokana na hivyo vitu. Simu zimekuwa sasa hatuwezi, yani imekuwa ndo kila kitu. Mimi sikatai utandawazi ni mzuri, lakini ni namna gani tunavyoutumia utandawazi. Utandawazi ni mzuri, unaweza ukatupeleka tukafanya vitu vingi vizuri, lakini kama tutatumia vizuri. Lakini utandawazi tunaweza tukautumia vibaya kulingana na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Winnie amesema kijana Mkristo ni lazima uhakikishe ya kwamba unamwomba Mungu akusimamie ili uepukane na hivyo, uepukane na hayo matendo. Lakini Mimi niseme ya kwamba ushindi uko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ushindi uko kwa nani? Uko kwa Yesu. Omba kila siku, soma neno la Mungu, tafuta ushauri wa kiroho, kuwa na nidhamu binafsi. Lazima uhakikishe unamuomba Mungu. Na sisi tumekuambia ya kwamba mbegu tunayopanda kwako leo tunatamani izae matunda mema. Tukuone ya kwamba wewe ni kijana yule tuliyekuwa naye pale Ebeneza, amekuwa hivi leo. Leo amekuwa rubani, leo amekuwa afisa mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuomba, unafahamu kumwomba Mungu, unasoma neno la Mungu kila siku. Nimekuambia hii Biblia si ya kutafuta tu kama leo unavyokuja kwenye semina. Hii Biblia si ya kutafuta tu Jumapili unapokwenda kanisani. Hakikisha ya kwamba unalisoma neno la Mungu kila siku na neno la Mungu linakaa ndani yako. Bila neno la Mungu tutaingia kwenye hizi changamoto tulizozitaja hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, tumaini la kesho katika Kristo. Tumaini la kesho katika Kristo. Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yako. Tusome naomba Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Aliyepata anaweza kutusomea haraka haraka. Muda wangu mimi umeisha. Soma Yeremia 29:11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndiyo, Mungu anatuwazia mawazo mazuri sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya amani. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunastaki hapo, tunasimama hapo. Hilo neno la Yeremia liwekee nyota ili likuongoze kwamba Mungu anatuwazia mawazo mazuri, anatuwazia mawazo ya amani. Hakuna mzazi anayetamani kumuona kijana wake anapotoka. Hakuna mzazi anayetamani kumuona kijana wake anakwenda katika njia zisizofaa. Kila mzazi anatamani kumuona kijana wake anastawi, anaishi vizuri, anasoma neno la Mungu, anamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Kwa hivyo ni kuombe sana kwamba Mungu atusaidie ili kila mmoja aweze kuelewa na kujifunza kujitegemea na kujua ya kwamba Mungu anamwazia mawazo yaliyo mazuri katika maisha yake. Mwisho, kama nilivyosema kwamba kijana, maamuzi yako ya leo ndiyo yatakayo kuletea mafanikio ya kesho. Kwa hiyo leo ukimchagua Yesu, ukajitengeneza, ukajifunza na kujiepusha na maovu, basi kesho yako itakuwa yenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ya leo, leo ukimchagua Yesu, ukajitengeneza, ukajifunza na kujiepusha na maovu, basi kesho yako itakuwa yenye ushindi. Usiishi kwa mazoea au shinikizo la marafiki, ishi kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia wewe umeumbwa kwa kusudi la Mungu, na hivyo ishi kwa kusudi lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ninaomba tusimame tupate pambio la kuchangamka kabisa, alafu tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi changu cha kwanza. Mimi nimemaliza, nitamkaribisha sasa mchungaji kiongozi.
Amenitendea.
Amenitendea,
Halo, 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 naomba uache kwanza. Yaani mimi kwa nini sasa we kama kijana Mkristo unaimba hivyo jamani? Amenitendea. Unafanya hivi. Jamani, sasa nyie si mchangamke. Hebu piga makofi kwanza. Piga makofi. Aya, ongeza pa, ongeza. Amenitendea. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza. Utaomba eh?
Amen. Mshukuru Mungu. Mungu, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya saa ambayo ulitupa wa kimazungumzo, na asante kwa sababu ya neno ambalo umetupa la utangulizi na neno pia la kutujenga kama vijana, ukiendelea kutukumbusha kwa habari ya maandiko yako ya kwamba sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao ambao ndani yetu una kusudi na sisi. Baba, tusaidie, tupe neema. Tunakushukuru kwa sababu ya kutumia mtumishi wako mama yetu mchungaji. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya pendo lako. Lakini tunaomba e Bwana, neno ambalo tumelisikia kupitia kinywa cha mchungaji likatubadilishe, likatujenge, likatuimarishe, lakini zaidi likatusaidie kupata matunda na kutoa matunda ambayo Mungu umekusudia katika.